Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Haya ni maigizo. Maigizo kwa sababu anajua kabisa kuwa lengo ni lipi. Yani ni katika ile kuhadaa vyombo vya habari vya magharibi. Mfano ukichukua sasa, kwa sababu ilichokuwa kinatafutwa ni heading, yani kuwa kwenye media huwa tunatafuta heading na taarifa positive ambayo tunaweza tukaipromote. Kwa hiyo ukiangalia vyombo vya habari leo vya kimagharibi vyote vinavyomilikiwa na vyombo vya habari vya magharibi vina taarifa moja tu kuwa Netanyahu anasema kuwa Donald Trump huenda akafanikisha swala la utoaji wa mateka kwa masharti ya Israeli. Yani mwisho wanamalizia wanasema tu kwa masharti ya Israeli. Sasa haya ni majadiliano, masharti yako na masharti yangu. Masharti yako nikiyapinga kosa, wewe ukipinga yangu ni sawa. Sasa majadiliano gani mngeamua kama hakuna majadiliano? Majadiliano ni yale kuwa mimi na sharti hili na hili na hili, na huyu anatoa mimi na sharti hili na hili na hili. Sasa ili mfikie makubaliano ni lazima kila upande kuna wakati unaondoa masharti muhimu ili kukubaliana na masharti ya mwingine ili kuweza kumaliza. Yani kuna wakati ni lazima kila upande uondoe masharti ili uweze kukubaliana kwenye maswala. Unakumbuka mwaka jana Hamas walilokuwa na sharti la kwanza kuwa lazima Israeli kwanza kabla ya mazungumzo aondoe vikosi vyao vyote ndani ya Gaza, halafu tukae kwenye mazungumzo. Waliliondoa lile sharti wakati wa Joe Biden baada ya kulazimishwa na Misri na Qatar, ondoeni hili hili tutalifanya kuwa wataondoka kwa awamu, kwa hatua. Walikubali wakafanya vile. Sasa hiki kitendo cha kusema kuwa Netanyahu anakwenda Marekani eti kwa lengo la kumaliza vita, hii ni hadithi ambayo unajua wameshakutana kwenye raundi ya kwanza jana, walikutana kule Doha, hawakufika mwafaka. Wawakilishi wa Israel walienda na masharti yao mapya, nje ya yale masharti walikuwa wameyatoa awali, wakaenda na masharti yao mapya, wakashindwa kufikia makubaliano. Leo wanaendelea na mazungumzo mengine ambayo wataona kama yanaweza akafikiwa, lakini Netanyahu anaondoka hali ya kuwa washirika wake wa right wing tayari wamekwisha kumwambia kuwa makubaliano ya aina yoyote hatutaki, usitishaji wa vita wa aina yoyote hatutaki, kwa sababu juzi baraza la mawaziri la Israel lililegeza msimamo wake baada ya shinikizo kutoka kwa washirika wao kuhusu misaada Gaza, na likaidhinisha likasema kuwa wataruhusu misaada iweze kuingia Gaza zaidi, kitu ambacho kilipingwa kwa nguvu zote na mawaziri wawili kuwa hakuna kitu kama hiki, haiwezekani kitu kama hichi. Sasa Netanyahu kufanya maigizo ya kuwa Trump anaenda kumaliza mzozo huu ni maigizo tu. Yeye ndiyo kikwazo cha kila kitu kinachotokea. Yeye ndiyo kikwazo wa kila kitu ambacho kinatokea. Haya mengine yote yote haya anayafanya kuwa ni maigizo tu, lakini kiuhalisia hakuna kitu kama hicho. Sasa katika hili nimeona mkutano wa BRICS ulifanyika Brazil, washirika wa BRICS. BRICS wamefanya mkutano kwa kauli moja, wakatoa kauli wanasema kuwa kwanza wanalaani mashambulizi yaliyofanywa na Irani ambayo yamekiuka sheria za kimataifa. Hii ni kauli iliyotolewa na BRICS. Licha ya kuwa hawakumention nchi, hawakutaja kabisa kuwa mashambulizi yamefanywa na Iran na yamefanywa na Marekani na Israeli, hawakusema. Lakini walitaja mashambulizi kwa jumla kuwa wanalani hayo mashambulizi ambayo yamefanywa. Sasa hii kauli unaweza ukaichukua kwenye njia moja kuwa ilikuwa ndio direction. Nje ya matamko hayo wamelalamikia ubovu au mianya ya kile kinaitwa sheria za kimataifa. Wanasema kuwa ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa umekuwa mkubwa, na hivyo wametaka mabadiliko yakiwezekana, mabadiliko ya sheria za kimataifa. Hapa sasa kama BRICS wanatuambia ukweli, wao walitakiwa waanze kwa sababu wao wana nguvu. BRICS wanachukua zaidi ya nusu ya ushawishi wa dunia, zaidi ya nusu ya ushawishi wa dunia unahamia kwao. Na Tumekuwa tukilalamika na mimi nimekuwa nikiwaambia mara nyingi sana ubovu, ugumu, matobo yaliyopo kwenye kile kitu kinaitwa sheria za kimataifa. Nimekuwa nikiwaambia mara nyingi sana kuwa hizi sheria sio halisi. Dunia inahitaji mabadiliko makubwa. Hiki kitu kinaitwa UN hakiko sawa. Dunia inahitaji mabadiliko makubwa sana ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu kuna nchi zimejipa mamlaka ya UN zenyewe, na UN haina power wala sauti wala matamko ya UN hayaamuliwi kwa kufuata utaratibu, yani kuwa eti kwa sababu ya nchi fulani unaweza ukafanya hivi. Nimezungumza mara kadhaa kuwa sheria hiyo hiyo itakukamata wewe na sheria hiyo hiyo itamlinda mwingine katika tukio lile lile, au wewe ulifanya kidogo, yeye kafanya kubwa zaidi, lakini yeye sheria itamlinda. Ila wewe sheria itakukamata hata kama wewe hukufanya, lakini sheria itakukamata. Kwa hiyo BRICS kama wametuonyesha kuwa kuna matobo, yani wametuonyesha kuwa kuna shida sehemu, ilikuwa ni wakati mzuri kabisa ya wao kuanzia hapo hapo, kwa sababu ndani ya BRICS kuna washirika wawili wenye kura za turufu kwenye Umoja wa Mataifa na wana nguvu, Urusi na Uchina wana nguvu kubwa za kufanya hayo mambo. Sasa ilikuwa ni wakati mzuri, unaweza kusema ilikuwa ni wakati mzuri na wakati wa uhakika sasa wa kuamua kufanya. Sasa jamani, hapa ndio tunaanzia hapa, tutasusa hiki, tutabadili sheria hii, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Lakini rudi sasa ifumue hiyo inaitwa UN. Wale memba watano hawakubali, hadi hawa wa upande wa pili watakataa kuwa haiwezekani, kwa sababu iko hivi, hatua huchukuliwa wakati sahihi. Wakati wa ugomvi wa Donald Trump na Elon Musk, na juzi baada ya Marekani kupitisha ule mswada ambao ulikuwa unapingwa kwa kiwango kikubwa, Musk amejitokeza tena kwa kusema kuwa sasa anaenda kutimiza, kukamilisha chama cha American Party. Ni wakati sahihi wa kufanya hivyo, ni wakati sahihi. Yani kuna wakati watu huwa wana matamanio, lakini waanzie wapi? Hawana uwezo, hawana nguvu, hawana facility, hawana chochote cha kuwafikisha wanapofikia. Lakini watu wanaweza wakapanda kwenye mgongo wa tembo ambaye anapita kwenye miba, licha ya kuwa huyu tembo mbele anaweza akatudhuru, lakini wacha tuvuke hii miba twende upande wa pili, halafu tutajua kukabiliana na huyu tembo huko mbele. Kama kilichokuwa kinatokea Western Africa. Western Africa, raia wa Western Africa walichokuwa wanafanya ni kuunga mkono tu mapinduzi yoyote yanayopindua serikali zao, wala haijalishi wala hawajui kule mbele kuna kuja vipi. Hata wengine wanaenda kwenye trap, kwenye mtego ambao wamekwama, wengine wameenda kwenye tope wamekwama, wengine wanaenda labda wamefanikiwa, lakini waliunga mkono mabadiliko. Yani kikubwa zaidi kilikuwa tunataka kuvunja msingi ambao umejengwa kwa uimara sana, alafu tutajua baadaye tutajenga msingi gani. Kwa hiyo ndio kile kilichotokea Western Africa unakiona. So kwa hivi sasa Marekani, Musk anataka kufanya hivyo hivyo kuwa, na ukitazama Wamarekani wengi wamemuunga mkono, kura nyingi zimeonekana zinamuunga mkono. Kwa nini Wamarekani wanamuunga mkono Musk hali ya kuwa wanafahamu Musk ndio sababu ya Trump kuwa pale? Wanafahamu fika wazi kuwa Musk ana ugomvi na Trump kwenye masuala hayo, kwa sababu ni masuala ya kibiashara. Ana ugomvi baada ya kumzuia, baada ya kukata ruzuku, baada ya nini, ugomvi wanajua wanao. Lakini wanasema wacha tuende naye huyu huyu atuvunjie mnyororo. Akisha uvunja mnyororo wa Democrat na Republican, sisi tutajua tutajenga kitu gani huko mbele. Lakini bado kuna tishio baya la uhai wa Musk na uhai wa biashara zake ambazo ziko nyingi ndani ya Marekani. Kuwa maana yake nilizungumza kule YouTube kuwa kuanguka kwa Democrat na Republican ni kuanguka kwa taifa la Israeli. Israel itadondoka ikikosa uungwaji mkono wa maseneta wa Marekani, ikikosa uungwaji mkono wa serikali ya Marekani. Kwa vyovyote haiwezi kabaki kuwa pale Mashariki ya Kati. Wale wote ambao wanaonekana wanaiunga mkono hivi sasa ni kwa sababu ya hofu ya Marekani. Lakini kama Marekani atapoteza nguvu au ushawishi wa Marekani uondoke ndani ya Israeli, Israeli hawezi tena kubaki pale. Waarabu watamsukuma tu pembeni kuwa hapa hawezi tena akabaki kukaa hapa. Sasa Wamarekani wanacheza na nani? Na Musk, kuwa tutengenezee hicho chama, twende na wewe. Ndio wakati ambao BRICS walitakiwa watuwekee msingi huo, kwa sababu wao wana nguvu na ushawishi wanao, waamue sasa kureform kuwa tunataka tu reform hiki kitu kinaitwa UN, kwa sababu UN iliundwa na wachache, wakajitengenezea, wakajivutia wao maua upande wao, wakakata vipande vya nyama vyote wakapeleka kwao, wakaacha mafupa wakawekea wengine, nyinyi mtavuta hiki hapa. Sasa tumeisha kuwa wengi na tumeingia kwa pamoja, lakini Hakuna hata wenye sauti na haki isipokuwa wachache wanapanga na kupangua, wanaamua kila kitu wanachokiona wao kiko sahihi ndio wanachokipanga kuwa sahihi. Sasa tunawaomba BRICS watusaidie katika hayo hayo mawazo yao ya kutaka kufanya reform na kile walichokisema kuwa kuna shida kwenye sheria zote, kuna shida kwenye mfumo wa sheria za kimataifa zote. Sasa watupakulie, watutengenezee njia na sisi tutapita humo, lakini sisi hatuwezi kuanza kwa sababu sisi ni wadogo. Kadri tutavyotaka kuataki ile minchi mikubwa yatatushambulia, tutapotea, tutakwisha. Lakini sasa tunawaomba BRICS, nyinyi wenye nguvu, fumueni sasa, tuanze upya, kwa sababu kiuhalisia tumeishi miongo na miongo duniani tukiamini tuko kwenye dunia iliyo salama, lakini kiuhalisia tulikuwa kwenye dunia feki ambayo imetengenezwa kwa sheria feki na maigizo makubwa ambayo yalikuwa yamesimama duniani. Sasa tujenge ustaarabu wa dunia mpya ya kisasa yenye kuzingatia haki kweli kweli, na ambayo kuwa nchi zote duniani ambazo zitasaini au zitaingia kwenye mifumo hiyo ya haki na sheria ziweze kuheshimu hizo haki, sio nyingine zinaweza kuheshimu na nyingine haziwezi kuheshimu.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby